Mahakamani.
Anazingua mahakama ipi? Aseme mahakama ipi? Mimi ni mtu wa makesi kesi, mnanijua. Aseme mahakama ipi nikaipekue. Mnanijua mimi kwenye mambo ya makesi kesi. Aseme mahakama ipi mimi nikaipekue. Wewe unafanya nyinyi mnafanya mchezo nini? Waache watulie wazikane, washazaa watoto, wafe, washaanza kufanana. Wao patenda wapi jioni? Nani kamwacha Opa?
Hawawezi wale.
Hawezi kuachana.
Maana nikajiuliza wale tayari wana familia, wana watoto DC, kama wewe umeshaoa una jioni.
Sio familia jioni. Wolper jioni atenda wapi? Wewe vipi? Amng'ang'anie Rich Mitindo ndo wa kufanana naye. Mungu amesema huyu ndo wa kufanana naye na ndo kafanana na Rich Mitindo, wafe wazikane. Full stop.
Hapo umesema kwamba wewe ni mtu wa makesi makesi bwana. Tumesikia ndugu yetu wa kazi anataka kupelekwa mahakamani na official Baba Levo.
Afungwi. Nisikilize, mimi kesi nikishaingilia unanijua vizuri. Afungwi.
Afungwe.
Wala mahakamani hatoenda. Nachukua kutoka kwangu, hafungwi, hakuna kesi. Yaani unaambiwa ni mwizi ukatawe sio mwizi.
Anasema vitu vimepatikana.
Hapana, vimepatikana wapi? Virudishe kwa wenyewe Marekani. Acheni hizo. Hawezi, utamfunga vipi wakazi wewe? Unamfunga vipi? Yule ni msomi, anajua nini anafanya. Unajua msomi aturopoki. Wewe leo wewe Kerima Story niseme ni mwizi, alafu umeiba kweli nyumbani kwangu hapo umeondoka umeiba. Nikisema mwizi utakataa sio mwizi na nimekuta kitu umekiba. Wewe unasema simu zimekamata Uturuki, simu zinasoma Aga Khan. Aga Khan si kuna kasino pale.
Zimewekwa bondi.
Ha. Wewe hawezi kufungwa wakazi. Mimi nitasimama na yeye wakazi.
Mama na wakazi.
Na mnanijua mimi. Mnanijua mnijui. Hafungwi. Mimi nikwambia kitu hafungwi, hafungwi. Nampa wanasheria hawa.
Watatu.
Ha. Mimi nimesoma na watu Mzumbe pale. Walisoma law, unanijua vizuri. Mimi sina wachaga tu mtu mwache apige kelele afu tutakutana mahakamani. Yaani mimi naambia wakazi kaa kimya. Yeye mwache aende mahakamani.
Kwa mahakamani.
Anazingua mahakama ipi? Aseme mahakama ipi? Mimi ni mtu wa makesi kesi, mnanijua. Aseme mahakama ipi nikaipekue. Mnanijua mimi kwenye mambo ya makesi kesi. Aseme mahakama ipi mimi nikaipekue. Wewe unafanya nyinyi mnafanya mchezo nini? Waache watulie wazikane, washazaa watoto, wafe, washaanza kufanana. Wao patenda wapi jioni? Nani kamwacha Opa?
Hawawezi wale.
Hawezi kuachana.
Maana nikajiuliza wale tayari wana familia, wana watoto DC, kama wewe umeshaoa jioni.
Sio familia jioni. Wolper jioni atenda wapi? Wewe vipi? Amng'ang'anie Rich Mitindo ndo wa kufanana naye. Mungu amesema huyu ndo wa kufanana naye na ndo kafanana na Rich Mitindo, wafe wazikane. Full stop.
Hapo umesema kwamba wewe ni mtu wa makesi makesi bwana. Tumesikia ndugu yetu wa kazi anataka kupelekwa mahakamani na official Baba Levo.
Afungwi. Nisikilize, mimi kesi nikishaingilia unanijua vizuri. Afungwi.
Afungwe.
Wala mahakamani hatoenda. Nachukua kutoka kwangu, hafungwi, hakuna kesi. Yaani unaambiwa ni mwizi ukatawe sio mwizi.
Anasema vitu vimepatikana.
Hapana, vimepatikana wapi? Virudishe kwa wenyewe Marekani. Acheni hizo. Hawezi, utamfunga vipi wakazi wewe? Unamfunga vipi? Yule ni msomi, anajua nini anafanya. Unajua msomi aturopoki. Wewe leo wewe Kerima Story niseme ni mwizi, alafu umeiba kweli nyumbani kwangu hapo umeondoka umeiba. Nikisema mwizi utakataa sio mwizi na nimekuta kitu umekiba. Wewe unasema simu zimekamata Uturuki, simu zinasoma Aga Khan. Aga Khan si kuna kasino pale.
Zimewekwa bondi.
Ha. Wewe hawezi kufungwa wakazi. Mimi nitasimama na yeye wakazi.
Mama na wakazi.
Na mnanijua mimi. Mnanijua mnijui. Hafungwi. Mimi nikwambia kitu hafungwi, hafungwi. Nampa wanasheria hawa.
Watatu.
Ha. Mimi nimesoma na watu Mzumbe pale. Walisoma law, unanijua vizuri. Mimi sina wachaga tu mtu mwache apige kelele afu tutakutana mahakamani. Yaani mimi naambia wakazi kaa kimya. Yeye mwache aende mahakamani.